Yes bwana, kama unavyojua jana ilikuwa ni siku ya Yanga African Sports Club. Lights wameweza kufanya vingi, wameweza kutoa mashabiki wao na kuwapa burudani na ile furaha ambayo walikuwa wanataka kwa muda mrefu, ukizingatia ni ligi ya klabu bingwa inazidi kuendelea mpaka sasa hivi. Yanga tunamuona katika pointi ambazo muda wote tunaamini kabisa ni timu ambayo inaenda kufuzu, au sio? Ikiwa pale kwenye kundi lake, kundi D, akiwa anaongozwa na Al Ahly ambaye ana pointi 9, anafuatiwa Yanga ambaye ana pointi 8. Ila bwana, jana ilikuwa ni siku ya Pacome. Kama ulivyocheki, watu wengi waliweza kuweka bleach. Kama unavyojua Pacome, moja ya style ambayo ameweza kuja naye hapa Bongo na watu wameweza kuipenda ni ile style ya kupaka bleach. Kwa hiyo kitu ambacho msemaji wao ALLY Kamwe aliamua kuhamasisha baadhi ya wananchi wengine wote waweze kuingia na bleach katika uwanjani. Kwa hiyo kama jana walizingatia wachezaji wengi kina Aziz Ki, mashabiki wengi mpaka msemaji wao wengi kichwani ilikuwa ni njano bleach kwa wingi. Late story ambayo tunayo basi kuachana hivyo ni kuhusu msemaji wao ALLY Kamwe. Jana katika mechi inaendelea katika kipindi cha pili, mpira kabla hujaisha, aliweza kutokea ama iliweza kutokea sintofahamu ya ALLY Kamwe akapata madhara ya kiafya, ambapo aliweza kukimbizwa haraka haraka katika hospitali ya Aga Khan na kuweza kupatiwa huduma ya kwanza, ila taarifa zilizofuata kwamba anaendelea vizuri. Kama unavyoona ameweza kushare picha akiwa na Engineer Hersi na baadhi ya wachezaji na baadhi ya viongozi wakiwa wamemtembelea hospitali. Hii ni kwa nini? Kwa nini amejikuta hospitali? Ya, tuseme ni vibe ama ni zile fujo za mashabiki ama ni ile nne ambayo hakutegemea kama Yanga ameweza kuibuka nayo katika mechi ya jana. No, naamini kila kitu huwaga kinatokea kwa sababu yake. Kama unaikubali Yanga basi unaweza ka comment hapo chini ukawatakia nini, uandike chochote ambacho unavyoona jinsi hatua inavyozidi kuendelea Yanga wanatakiwa kifanye ili mechi zizidi kuwa kwao. Thank you.